Ufadhili wa taasisi ya TradeMark East Africa (TMEA) kwa wafanyabiashara wanawake wa Tanzania umeanza kuzaa matunda kwa wanawake hao kuzalisha bidhaa zenye ubora wa kimataifa na kupatiwa fursa za masoko ya nje ya nchi, ambapo bidhaa za Tanzania sasa zinashindana na bidhaa za majirani zetu katika masoko ya kimataifa. Hayo yamebainishwa na Mkurugenzi Mkazi wa TradeMark East Africa Tawi la Tanzania, Monica Hangi, wakati wa kufanya tathmini ya ushiriki wa TWCC kwenye maonyesho ya Saba Saba iliyoanza jana katika ofisi za Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC zilizoko ndani ya viwanja vya maonyesho ya Saba Saba, Kilwa Road, jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi Mkazi wa TradeMark East Africa Tawi la Tanzania, Monica Hangi, na meneja mradi wa TradeMark East Africa kuwasaidia wafanyabiashara wanawake Elibariki Shami wanaeleza zaidi.
Wao wameweza sasa hivi kama ku upgrade hata packaging yao. Wengi wao sasa wana nembo ya TBS, wanaweza kuuza nje ya nchi, wana masoko, wana uhakika wa masoko. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwetu sisi, kwa sababu lengo sasa linaanza kutimia, kuweza kusupport na kuwasaidia wanawake kuweza kufanya biashara sio ndani ya nchi tu, lakini mpaka nje, na kuweza kupata pia masoko ya kudumu. Hilo ndo la msingi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapata soko lakini hauna tena malighafi za kutosha kuendelea kuzalisha. Lakini wengi ni wale endelevu. Wengine tunawaona ambao walipata mafunzo miaka 4 iliyopita na wako hapa wanaendelea kukua na wana products zaidi. Kwa kwetu sisi kweli hiyo ni swala zuri sana. Tumefurahi, tumefarijika. Niko na kiongozi wa mradi kutoka TradeMark ambaye na yeye amefurahi na amefarijika kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Kwa hiyo hongera sana Mama na Mwajuma, hongereni sana.
Tuna furaha kwa sababu tumewasupport TWCC na wao wameonekana kuwa very effective hasa kwenye kufikia wanawake. Sasa hivi tumefikia wanawake karibia 20,000, lakini jambo ambalo ni la kufurahisha sana kama tulivyoona kwenye bidhaa nyingi. Mwanzoni tulipoanza na hao watu hawakuwa na alama za TBS za ubora. Kwa hizi alama za ubora sasa zinawasaidia kufikia masoko makubwa ambayo ni ya kimataifa. Kuna wanawake kwa mfano sasa hivi wana export kwenda Uganda wa korosho, lakini kuna wanawake tumewaona wana mavazi hapo wana export kwenda Kenya. Kuna wanawake wengine wengi ambao wana sabuni na bidhaa zinazofanana na hizo wanaweza wakauza kwenye supermarket, kwa sababu kupitia mafunzo sio tu TBS, pia kuna issue ya barcode. Mwanzoni hawakuwa na barcode, lakini training zetu zimewawezesha kuwa na barcode. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwasaidia kufikia masoko makubwa, na sisi kama TradeMark tuko hapa kuendelea kuhakikisha kwamba hilo linatokea.
Kwenye maonyesho 45 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam kwa ufadhili wa TradeMark East Africa ilifadhili wafanyabiashara wanawake zaidi ya 200 chini ya banda la TWCC na kuwezesha TWCC kuwa ni miongoni mwa mabanda yaliyotia fora na kutoa tuzo ya mabanda bora.
Kwa kweli napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wakurugenzi wa TWCC na wanachama wote, lakini pia wanawake wafanyabiashara katika nchi yetu, kuwashukuru TradeMark East Africa kwa msaada wao mkubwa ambao wametupa. Kama mnavyoona, wamama wanazidi kunyanyukia katika biashara, na sisi kubwa tunalotaka kulipanga vizuri ni kuwarasimisha wamama hawa kama tulivyofanya kuwanyanyua mpaka kufikia TBS, lakini pia kuna wengine bado wako nyuma. Kwa hiyo jukumu letu kwa kweli ni kwamba tuwafikie wanawake wote katika ngazi zote na kuwawezesha sasa kuwarasimisha biashara zao, lakini vile vile tunaamini kwa kufanya hivyo tutachangia uchumi wa nchi yetu, lakini uchumi wa familia zao.
Tunashukuru sana TradeMark East Africa. Tumefikia wanawake wengi tangu tumeanza kufanya kazi na TradeMark East Africa, lakini tuna mradi huu ambao tumeuanza sasa una miaka 2, tunaenda mpaka miaka 5 ambao tunategemea kufikia wanawake 10,000, lakini pia kuwasaidia kupata taarifa za biashara, kuwajengea uwezo kuweza biashara zao kukidhi viwango vya kuuzwa kimataifa.